Nini hukmu ya i'tikaf? Al-i'tikafu sunnatun lirrijali walinnisaa, وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة. Kwa ittifaq ya madhehebu yote ya fiqh manne kuwa i'tikaf ni sunna kwa waume na kwa wake. وقد تمنع المرأة من الاعتكاف في المسجد إذا لم يكن فيه مكان تستتر فيه أو خيفت الفتنة عليها من الفسقة. Na mwanamke huenda akazuiliwa kutokamana na i'tikaf ikiwa hapana mahali ambapo atastirika au akachelewa, isije wakaja wanaume ambao ni mafasiq wakamuudhi yule mwanamke. Falman'u hahuna inma huwa linadhari ash-shari'i ila siyanati al-mar'a. Hapa kukatazwa mwanamke ni kwa sababu ya kumuhifadhi, sheria imetizama kumuhifadhi yule mwanamke asije akaingia katika fitna kama hizo. La ila asli hukmi al-i'tikaf. Hii si kumaanisha kuwa asli ya hukumu ya i'tikaf kwa mwanamke ni kuwa haijuzu, la, bali yajuzu, lakini likitokea la fitna hapa itabidi azuiliwe kwa ajili ya kumuhifadhi huyu mwanamke, wala sio kwa sababu ni haramu kwa mwanamke kufanya nini i'tikaf. Kwa hivyo kwa ittifaq ya al-madhahib al-fiqhiyya al-arba'a al-hanafiyya wal-malikiyya wash-shafi'iyya wal-hanabila, bal qad hukiya fihi al-ijma' Wametaja baadhi ya wanavyuoni ijma' kuwa i'tikaf ni sunna, na hili ni jambo ambalo linajulikana kuwa sio wajibu. الدليل عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، دليل حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه iliyopokelewa na Imam Muslim، قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم اعتكف العشر الأول من رمضان. Mtume صلى الله عليه وسلم alifanya i'tikaf katika masiku 10 ya mwanzo ya Ramadhani. ثم اعتكف العشر الأوسط في قبة تركية على سدتها حصير. Mtume sallam akafanya tena i'tikaf katika kumi la katikati, na hapa ni kabla ya kujua na kabla ya kujulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Lailatul Qadri iko katika makumi ya mwisho. Thumma atla'a ra'sahu, akiwa katika kubba yake ile, manake ikiwa yawezekana katika msikiti, kwa hiyo kwa sehemu ambayo mtu atajitenga kwa ajili ya kupumzika na kufanya ibada peke yake. Fakallama an-nas, akatoa kichwa akazungumza na watu akasema, fadanau minhu, masahaba wakaja karibu. Faqala inni i'takaftu al-ashr al-awwal, mimi nimefanya i'tikaf katika makumi ya mwanzo, siku 10 za mwanzo. Altamisu hadhihi al-laila, kwa ajili ya kuutafuta usiku huu. Thumma i'takaftu al-ashr al-awsat, kisha nikafanya i'tikaf katika kumi la katikati. Thumma utitu faqila li, kisha nikajiliwa nikapewa habari, innaha fil ashri al-awakhir, kuwa usiku huu uko katika masiku 10 ya mwisho. Faman ahabba minkum an ya'takifa falyatakif, yule anayependa kati yenu nyinyi kufanya i'tikaf basi na afanye. Na lau kama ingelikuwa ni wajibu basi ingesema hivi Mtume sallam aliposema anayependa kuwa nini, ni khiari kwa yule anayependelea kubaki katika i'tikaf afanye. Fa'takafa an-nasu ma'ahu, masahaba wakafanya i'tikaf pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wajhu dalala katika hii hadithi anna i'tikafa an-nabii sallallahu alayhi wasallam yadullu ala as-sunniyya, kule kufanya i'tikafu Mtume sallam ni dalili ya kuwa hii ibada ya i'tikaf ni sunna. Wa ta'liquhu al-i'tikafa ala man ahabba dhalika yadullu ala adami al-wujub, na kule Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunganisha i'tikaf kwa yule anayependa kufanya hivyo ni dalili ya kuwa sio wajibu, ni dalili ya kuwa sio wajibu, sababu lau kama ingelikuwa wajibu asingelisema anayependa afanye i'tikaf, angesema fanyeni i'tikaf.
Lakini anayependa fanya i'tikaf kuwa ni khiari ya mtu, akitaka atafanya na akitaka atawacha. Hiyo ni katika kuzungumzia hukumu ya i'tikaf.